A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwanu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani zangu, ama anwani yangu leo hii inasema dawa ya kumhamisha mbaya wako, Dawa ya kumhamisha adui yako, dawa ya kumfukuza aondoke adui yako. Maana wapo watu makazini, Kazini mtu hana raha, hana raha. Ile kazi anaifanya nitafanyaje ndo kazini, lakini huyu kiongozi wangu ni mtihani kweli kweli, yani anakupeleka puta ajabu ya Rahmani. Kuna mtu yeye si mfanya kazi, lakini yani ameporwa, labda kaporwa nyumba, kaporwa nyumba, na huyu mtu hataki kuiachia hiyo nyumba na wala si haki yake. Sasa tunataka tumtimue, atokomelezee mbali tu huko. Mtu mwingine kaenda kuhodhi mali, mali si zake, mali labda zilikuwa ni za mdogo wake, ambaye mdogo wake naye ana mkewe na ana watoto wake, sawa, labda amefariki. Sasa hizi mali zibakie, ziendeleze watoto wake, Urithi ufanyike kwa watoto wake. Lakini sasa huyu kaka mkubwa au huyu mdogo mtu, yeye kaja kuhodhi zile mali, kazipora mali mpaka hata watoto hawajui nini cha kwenda kufanya. Sasa nisikilize namna gani ya kwenda kumtimua mtu kwenye hizo mali, namna gani ya kumtimua mtu kwenye hiyo nyumba, namna gani ya kumtimua mtu kazini, namna gani ya kumtimua mtu hata kama ni jirani yako ambaye ni mkorofi, ni adui, wanataka basi atokomelezee mbali, yani shari yake mimi siitaki. Mwenyezi Mungu naomba umtokomeze tu huko basi. Isikilize hii, ichukue hii, itakufaa katika maisha yako biidhnillahi yarhamukillah. Sema andaa maandalizi haya yafuatayo. Cha kwanza, jitahidi sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu upate mchanga wa nyayo zake alipokanyaga. Upate mchanga wake. Mchanga una siri kubwa sana yani, kwa mwanadamu. Lakini pia upate kijiti cha mbaazi. Nadhani wengi tunajua mbaazi, na mbaazi ni moja ya mboga tunazokula katika majumba yetu, lakini mbaazi ni bakora nzito kwa wachawi na uchawi wao, lakini pia ni bakora nzito kwa watu majeuri vile vile. Kisha kitu cha tatu upate dawa inaitwa kitimtimu. Dawa inaitwa kitimtimu, na nitakuja kuonyesha iko hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Unaiona hii? Hii inaitwa kitimtim, lakini ipo special ambayo tayari ishaandaliwa kwa idhini yake Rahman, na utaenda kuzipata. Hiyo inaitwa kitimtimu, uipate. Lakini pia upate kitu kinachoitwa ubani pori. Ubani pori, wengine wanaita ubani mchakarafu. Na kitu cha tano upate mchanga wa njia panda. Mchanga wa njia panda kwa maana zile njia zinapo makutano, wanasema maqta tariq, njia panda zile, upate mchanga wake pale. Lakini pia kitezo pia upate. Ukishapata vitu hivyo, sasa fuata utaratibu huu ninaokuja kueleza hapa, ili kwenda kumwadabisha huyo anayeleta mambo yake, edha sijui kwa namna gani sijajua, lakini hivyo.
Sasa namna ya kufanya, sikiliza vizuri. Chukua kijiti cha mbaazi, kile kijiti cha mbaazi nilichokueleza kile, ukikuwa nacho sehemu ile ya kutaka kufanyia kazi, labda ni kwenye ile nyumba, labda ni eneo la kazini, au sehemu yoyote pale ambayo tutawakilisha kwenda kuifanya ile kazi, na Mwenyezi Mungu tumshtakie katika hali za namna hiyo. Ule ujiti wa mbaazi utachora duara, Utachora duara kwa kutumia ule mjiti wa mbaazi. Na wakati unachora lile duara utasema, ewe Mwenyezi Mungu, namfunga fulani bin fulani katika dunia hii, awe ndani ya mabano haya ninayoyafunga, na popote pale awapo lazima akutane na hiki kitu kinachoenda kutokea. Kisha baada ya kuwa umeshachora hilo duara, kisha kitakachofuata utachora tena ndani ya lile duara alama ya nyota. Wanasema alama ya nyota ni ile nyota yenyewe jinsi inavyochorwa katika hali za namna hiyo. Baada ya kuchora alama ya nyota kubwa kulingana na lile duara lenyewe, kisha utachukua ule mchanga wa njia panda uliochukua, utamwaga ndani ya nyota ile. Utamwaga ndani ya nyota ile, hali ya kuwa ukisema, ewe Mwenyezi Mungu, huu mchanga nimeuteka katika njia panda, njia ambazo watu wanakutana, watu wanatoka na kurudi, watu wanapishana mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, ndiyo mchanga huu. Na vyovyote vile fulani bin fulani katika dunia hii, popote awapo, awe ni mashariki, awe ni kaskazini, awe ni magharibi, popote pale awapo, anaishi na watu na anakutana na watu, na muweka katika nyota hii. Sawa? Na nyota hii iende ikamwangaze popote pale alipo, aende akutane na adhabu yake wewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kisha baada ya hapo na kufundisha utaratibu hatari hatari sana, lakini ifanye kwa kwenye kustahiki. Kisha baada ya hapo utachukua dawa ya kitimtimu. Nilikwambia dawa ya kitimtimu hii hapa, Sawa? Utachukua hii dawa ya kitimtimu. Dawa hii ya kitimtimu utaichanganya na ubanipori. Kisha utachukua kitezo utaweka pale kwenye mchoro, katikati ya mchoro wa ile nyota uliyechora pale. Kisha utaanza kufukiza au utaanza kuchoma, na utachoma hali ya kuwa ukisema maneno haya. Unasema unachukua ile kitimtimu sambamba na ubanipori, unasema alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asifin ma'kul. Hiyo haya maneno utarejea mara 7. Kisha baada ya hapo utaanza kumwita utaanza kumwita huyo ambaye unayetaka kumhamisha katika maeneo yako, unayetaka kumtimua katika mali zako, unayetaka kumtimua eneo la kazi ambapo wewe anahatarisha hata kazi yako, Yani anakusumbua kweli kweli, yani hata ujitume namna gani yeye haoni ulichokifanya, alimradi tu yeye ana chuki na wewe. Katika hali za namna hiyo utaanza kumwita fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani, naye utamuita mara 7 kwa jina lake na ubini wake. Kisha utaanza kusema mambo ambayo wewe unayotaka sasa, unayokusudia kwa mtu yule, namna gani amkute. Utasemea kama umechukua mali zangu mimi, naomba uziache na uondoke katika mali hizo. Mimi ni mfanyakazi kama ulivyo wewe mfanyakazi, lakini wewe umekuwa ni msumbufu kwangu mimi na unahatarisha kazi yangu. Nataka uhame Katika kazi hiyo, katika ofisi hiyo, katika kituo hicho, katika kampuni hiyo, hama, ondoka, omba, andika barua ya kuondoshwa, ya kuhamishwa, ondoka, sema hivyo. Wakati unatia nia yako hiyo, utakuwa unamwaga na ule mchanga wa nyayo zake, unamwaga na ule mchanga wa nyayo zake pembezoni mwa ile nyota yenyewe ambayo iko ndani ya ile duara, unasemea, unateka mchanga, unasemea, unateka ile kitimtimu na ubani pori ule unakuwa unachoma na kutimua, ewe kitimtimu na kuchoma, nataka ukamtimue fulani bin fulani katika hali ya namna hiyo. Ukimaliza basi khalas, wewe ondoka zako tena, wallahi kazi imeisha. Na huyo mtu kama ni kazini ataomba ataandika barua ya uhamisho. Kama ni kazini atajikuta yeye mwenyewe anapata uhamisho kutoka eneo fulani kwenda eneo lingine, na wewe pale unabakia ukiwa salama. Lakini pia kama ni kwenye mali, utaona mwenyewe anaitelekeza ile mali wala haifuatilizi tena. Na kama ilikuwa ni kwenye mashamba amevamia, amekudhulumu, basi hivyo, yani katika hali ya namna hiyo. Utaratibu huu ni mzuri sana na ni bora sana, lakini pia umewasaidia wengi kwa idhini yake Rahman. Inshallah, ni mimi ndugu yako Shekh Khamis Suleiman, nikukaribishe ndani ya nyumba ya tiba na dua tukusaidie. Sisi tunatibia kwa dawa za mimea, lakini pia tunatibia kwa kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, waja wake Allah waweze kufanikisha yale wayatakayo. Shimi alaikum, ni kuagi kwa siku hii ya leo. Popote pale ulipo tunaweza kusaidia. Niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.